Kipenga cha michezo, lakini kabla ya hapo tuelekee katika hatua ya kuweza kuyadadavua yale ambayo namna hiyo umeyaweza kuyaandika hapa pasipo kuchakachua. Ona hapa hivi kwenye maoni yako, nasema Goligota pale hivi Magabe Mokono asema maeneo pale hivi ya Tanzania, India na Pakistani inapaswa kukaa meza ya mazungumzo kabla ya machafuko hayajatokea. Hapa anaguzia lile swala la India kusitisha mapigano vile vile na Pakistan. Waitigi Singida pale hivi, Miraji pale hivi, Zakaria, nchi ya Ulaya zilishindwa kabisa kutatua mzozo huko Ukraine. Ndio swala ambalo namna hiyo anazungumzia pale. Maoni yake Lucas Ezekiel pale hivi wa Pentagon Nyantila Kitunda pale Vida anasema ninatumai kwamba kutana marais Zelensky na Putin watamaliza vita vilivyodumu kwa muda mrefu. Asante sana. Adrai pale vi anasema pale vi Urambo pale vi Tabora Tanzania, utumiaji wa kwamba anasema kauli zake sio suluhisho la kusitisha vita au kupata mwafaka, anakwenda katika hatua hiyo. Anasema vile vile Celeste pale Kajuna pale vitokea Bukoba pale Kagera Tanzania, Rais Putin akubali kukutana na Rais Volodymyr Zelensky ili waweze kumaliza migogoro walio nao ambao umegharimu maisha ya raia nchini Ukraine. Dan Omulo pale wa Nakuru Kenya anasema kama kuna sababu nzuri ya kuvamia mwenzio basi lazima ikuwe na la kuzungumzia. Ikiwa mkutano ya kutafuta njia ya kumaliza vita itakapoitishwa, kwa hiyo Putin hadi hana budi ila kuhudhuria. Ndio hali ambayo namna hii inajitokeza pale hivi. Masanja Deus anasema Waigate pale hivi Geita Tanzania, kama uko tayari kwa mazungumzo, kwa nini nao usiache kujibu mashambulio kama kwenye wataka amani irejee? Ndio swali ambalo analiuliza katika hatua yake, anga yake hiyo imesikika. Fred Bugwi asema shida ya Zelensky anashindwa kumheshimu Putin kutokana na kuchochewa na mataifa ya magharibi na kusahau kuwa Ukraine ni taifa dhaifu kabisa. Ndio hali ambayo inajitokeza. Pia unaweza kuandika maoni yako pote pale ulipo ili tuweze kuyadadavua, kuyasoma pasipo kuchakachua yale ambayo umeweza kuyanakili kwenye muktadha huo, wakati ambapo namna hiyo una andika na kuweza kuwasilisha kwetu. Basi ndio hali ambayo inajitokeza. Yapo basi unaungana nasi ni kwamba nchi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, zaidi ya watu 100 wamepoteza maisha mwishoni mwa juma kufuatia mafuriko katika kijiji cha Kasaba wilayani Fizi. Mkasa huo uliotokea usiku wa Jumamosi baada ya mvua kubwa kunyesha katika kijiji hicho kilichopo kwenye maeneo ya mwambao wa Ziwa Tanganyika. Juhudi zinaendelea kupata miili ya wahanga huku familia nyingi zikiwa zimepoteza makazi. Kwingineko, viongozi mbalimbali barani Afrika wanakutana jijini Abidjan nchini Ivory Coast katika kongamano maalum la uchumi ambalo linaanza Mei 12 hadi 13 mwaka huu. Kongamano hilo ambalo pia linahudhuriwa na maafisa watendaji wakuu wa wataalamu wa biashara na uchumi na lengo la kuangazia hali ya kiuchumi barani Afrika. Tanzania inawakilishwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa. Wengine wanaohudhuria ni pamoja na Paul Kagame wa Rais Paul Kagame wa Rwanda, Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini, Rais wa Senegal miongoni mwa viongozi wengine. Aliyekuwa mkuu wa idara ya mawasiliano Ikulu ya Zanzibar na msemaji mkuu wa serikali mapinduzi Zanzibar Charles Hilary atazikwa tarehe 14 mwezi huu katika makaburi ya Mwanakwerekwe wilaya ya Magharibi Ba mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar kwa mujibu wa ratiba rasmi iliyotolewa. Charles, mwanahabari nguli nchini Tanzania na ambaye amefanya kazi katika vyombo mbalimbali vya habari nchini humo na nje, alifariki alfajiri ya Mei 11 alipokuwa anapelekwa katika hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Charles atakumbukwa kwa umahiri wake wa utangazaji wa habari na michezo, lakini pia ucheshi wake. Hapo basi unaungana nasi, basi habari kuu ni kwamba Rais Erdogan anakaribisha pendekezo la Rais wa Urusi la kuanzisha tena mazungumzo ya Ukraine mjini Istanbul. Trump apongeza mazungumzo ya kibiashara ya Marekani na Uchina. Hamas kumwachia huru mwanajeshi wa Marekani na Israel Edan Alexander. Mafuriko nchini DRC yamesababisha vifo vya watu wapatao 62 na wengine kadhaa kupotea. Na viongozi wa kutoka Afrika wakutana Abidjan kujadili hali ya uchumi barani Afrika. Kwenye kipenga cha michezo, kikosi cha klabu cha Simba kitaondoka nchini Tanzania hiyo kesho tarehe 13 mwaka huu mida ya saa 11 alfajiri kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya RS Berkane itakaopigwa Mei 17 mwaka huu huko Berkane, Morocco. Akizungumza hii leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari, meneja wa habari wa mawasiliano ya klabu hii Ahmed Eli amebainisha kuwa safari hiyo itakuwa ya masaa 7 moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Casablanca, huku akimshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha safari hiyo. Bodi ya ligi kuu nchini Misri imempiga adhabu mshambuliaji wa klabu ya Pyramids FC Fiston Mayele ya kutocheza mechi moja na kulipa faini ya pauni 5,000 za Misri. Mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo alionyesha kadi yake ya tatu ya njano msimu huu wakati Pyramid FC ilipochapwa magoli 4-2 na National Bank siku ya Ijumaa Mei 9 mwaka huu katika ligi kuu ya Misri. Mshambuliaji huyo anatarajiwa kukosa mchezo ujao dhidi ya Zamalek Mei 13 hiyo kesho mwaka huu. Na kwenye kipenga kingine cha Ulaya ni kwamba unaambiwa Manchester United ndiyo pekee kwenye ligi tano bora ambayo haijapoteza mchezo wote kwenye michuano ya Ulaya, UEFA Champions League, Europa League na UEFA Conference League, ikitinga fainali ya robo fainali ya Euro ligi bila kupoteza. Hata hivyo, licha hatari kwenye michuano ya Ulaya, kwa upande wa ligi timu hiyo imekuwa si lolote si chochote baada ya kupoteza mechi 6 mfululizo ya ligi kuu England kufuatia kichapo cha magoli 2-0 nyumbani dhidi ya West Ham United katika dimba la Old Trafford. Manchester United inashika nafasi ya 5 kutoka mkiani hadi yani ukitoa timu tatu zilizoshuka daraja, inafuata Tottenham Hotspur point 8, alafu wanafuata wababe hao wa ligi ya Europa. Wanasema wapo busy na Europa hivi wakifungwa kwenye fainali dhidi ya washika mkia wenzao Tottenham Hotspur, wataweka wapi sura zao? Ndio swali ninakuuliza. Na hatimaye Tambo, shabiki wa Simba, baada ya timu yake kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC, alikuwa na matamshi haya.
Kwa sababu ya ubaya ubwela tu. Simenielewa?
Ubwela unamla kila mtu. Tumeona meneja wa uwanja na kupata chini chini hizo. Meneja wa uwanja najua kashaliwa na ubaya ubwela. Meneja wa uwanja hayupo tena.
Mamlaka
Sasa ile si alikuwa upande wa pili.
ule uwanja pale
Pale pale.
msingi na mbuzi
She wangu alizia tusingie na mbuzi.
na wazee wafupi,
Kashaliwa. Unaelewa?
anayekataa analiwa.
She jana wale wala miogo wazee wao walikuwa wamekaa Jangwani pale.
Tucheze.
Tucheze. Wale wanaitwa Young African Modern Taarab, wana wanakishinakshi. Simenielewa? Jana walikaa pale kwenda kujadili mechi yetu atucheze wala miogo. Rais wao ndio alisema wala miogo. Kwa hiyo liko wazi wale ni wala miogo. Kwa hiyo tunawaambia tu hii dabi ya mama lazima watacheza tu. Kwa
Nasema wanaunga mkono viongozi wao.
wanaunga mkono kwa kitu gani? Hii yote ni unajua hii yote inatokea kwa sababu gani? Yote yanatokea kwa sababu sisi tunavyozidi kushinda tu, wao ndo wanazidi kuongea maneno ili fanya nini? Kututoa sisi kwenye mchezo. Sisi tushawashtukia. Simba hawezi kutoka kwenye mchezo. Sisi tunahakikisha mechi zote zilizokuwa mbele yetu tunapambana, tunashinda.
Ndio hali ambayo inajitokeza msikilizaji. Imekuwa ni fahari yangu kuweza kuletea AfrikaLeoMchana kutoka idhaa hii ya Kiswahili. Tumemla ng'ombe mzima, salia hapa hivi mkia ambapo ni kiziba mkonga cha siku ya leo. Ukitambua kabla ya wewe wapo waliokutangulia na baada ya wewe wapo watakao kufuata, hakika utaishi kwa upendo na kila mtu. Ukitambua kabla ya wewe wapo waliokutangulia na baada ya wewe wapo watakao kufuata, hakika utaishi kwa upendo na kila mtu. Sote tunapita hapa duniani, wala wewe hautabaki. Acha kiburi na majigambo, maana tunapita kama umande wa asubuhi. Kuanzia mida hii kuelekea mida ya saa 10 ni kipindi cha base yetu. Saa 10, saa 12 ni kile kipindi cha Good Evening Africa. Tutapatana baadaye saa 12 kwenye AfrikaLeo Jioni. Enda kwenye Google, endelea kusikiliza idhaa hii masaa 24 kwa siku, 24/7. Kwa njia ya Google pale, chakula pale, tafuta Radio Fortune Africa kwenye kiwambo chochote kile ambacho natusikizia. Tupo mbashara kwenye Facebook ya kwetu Radio Fortune Africa, TikTok Radio Fortune Africa, mtandao wa X Radio Fortune Africa. Tuandikie barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Tovuti yetu ni cantona.digital. YouTube enda pale, tuko vizuri kwenye YouTube, tunaendelea kujenga ukuta pale. Tafuta Radio Fortune Africa, inapendeza sana wakati ambapo unaenda pale na unatufuatilia kwa njia yoyote ile ambayo unaguzwa kutufuatilia. Sasa tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza kuwasilisha mchango wako kupitia paybill number 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Dear listener, you can be a blessing to this particular station by donating your donation so that we can be able to purchase a powerful transmitter that can help us to be able to transmit our transmission through an FM platform, sir. You can channel your contribution through this number 625 625. Account number is 012450 85217800. Our till number is 4561468. May God bless you as you become our burden bearers, our destiny connectors, to see this vision come into its fulfillment. Kutoka kwangu na kutakia kila laheri kwenye vipindi vyetu vinavyoendelea. Naitwa Cantona Joseph.